Maisha bwana, pale ambapo wewe unaanguka, pale ambapo huwezi kuamka, pale ambapo wewe hauwezi hata kusimama, pale ambapo wewe hata kuongea hauwezi, ndio pale ambapo wao wanafurahi, wanafurahi sana pale ambapo wewe huwezi hata kuongea, huwezi hata kuamua maisha yako, pale ambapo matumaini yanakuwa ni mwisho, pale ambapo hata kuongea na kutembea ili wewe ufanikiwe inakuwa ni changamoto. Ndiyo furaha yako, ndiyo furaha yao. Inasikitisha sana pale ambapo hatima yako inakuwa imekufa. Inasikitisha pale ambapo huwezi kusimama tena, unakuwa ni mfu ambaye ni mzima, unakuwa mtu ambaye umekufa lakini unaongea. Maisha yanakuwa ni machungu sana, maisha yanakuwa ni mabaya sana, na kuna muda mwingine unaona dunia ni chungu, na kuna muda mwingine unaona dunia haikupendi, imekusaliti, imekukatili. Pale ambapo unaona kuna mtu ambaye ulikuwa unamtegemea lakini amekufanya, ameua sana hatima yako, amekufanya namna ambavyo huwezi tena kuamua maamuzi mengine, amekufanya huwezi kuamka na kuendelea mbele. Inasikitisha sana, lakini ndivyo ilivyo. Tunategemea tu miujiza ya Mungu itokee. Tunategemea tu Mungu aseme neno ndipo tuamke, lakini hatuwezi kufanya chochote, hatuwezi kuamua chochote. Tumekaa tu hivi, watu wametutupa, watu wametusaliti, watu wametuweka katika nafasi ambayo hatuna thamani tena, watu wametuweka katika thamani ambayo hata tunaonekana hatuna thamani. Tunasubiri tu miujiza yako Mungu ili tukuamka na kuendelea, kwa sababu si hapa tulipo ndio mwisho wa akili zetu. Tumekata tamaa kabisa ya kuishi, tumekata tamaa ya kuinuka tena. Maisha yamekuwa magumu sana. Mungu wetu tusaidie, hatuna mahali pengine pa kusemea ila wewe tu, hatuna mahali pengine pa kusemea ila wewe Mungu ndiye pekee pa kusemea. Mungu tusaidie, hatuna namna nyingine ya kusema. Tunahitaji msaada wako ewe Mungu, tunahitaji ewe Mungu tusaidie. Watu wametutenga, watu wametufanya watu ambao tumedharaulika na hatuna msaada, tumelala tu, hatuwezi kuamka. Malengo yetu yamekufa, mipango yetu imekufa, malengo yetu yamekufa, hatuna imani tena na dunia. Na Mungu, tunataka tufike mahali, shusha miujiza yako ee Mungu, shusha miujiza yako ili watu wajue kwamba Mungu naweza kufanya kitu. Hatuna pengine pa kusemea. Mungu tusaidie, hatuwezi bila wewe, hatuwezi kuongea tena, Hatuwezi kusema tena, hatuwezi. Mungu tusaidie, Mungu tuwezeshe kusimama tena, Mungu tuwezeshe kuongea tena kwa ujasiri, kwa sababu maisha yamekuwa ni magumu kwetu. Mungu tusaidie, Mungu tuwezeshe, bila wewe sisi hatuwezi. Wanadamu tulikuwa tunategemea, lakini wao wametupa, wamekuwa kama ukuta kwetu, ukuta ambao hatuwezi sisi kuvuka. Mungu tusaidie, Mungu tuwezeshe. Haya ni maneno yangu ya mwisho, bila wewe hatuwezi.
Moja.